Unajua bana, kuna watu wa kuwapigia mikwara bana, lakini sio Konde Boy au vibana, kwa sababu Konde ana ngoma na Burna Boy, ana ngoma na Drake, ana ngoma na Nicki Minaj, zote za moto. Mimi nimezisikiliza bana. Sasa yule Asake wa Tandale bana anasema mimi mwezi wa 8 ndo nachia kolabo zangu international ambazo nimeimba na watu wa nje. Ina maana hizi ngoma ambazo anaimba na watu wa ndani sio international. Na usiwaambie international lazima umshirikishe mtu, sio kweli. Mbona Konde ameimba Single Again peke yake na ni bonge la dubwana international. International mimi najua ni vile ngoma ambavyo naiandaa kwa ajili ya soko la nje au vibana. Kwa hiyo hiyo mikwala kaka kawapigia kina Chino mana mane. Konde umuwezi. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Abikubanga. Bwana Abikubanga bwana ameamua mchane. Ameamua mchane kweli kweli, ameamua mchane Diamond Platnumz kutokana na michongo ambayo inaendelea kwa upande wa Harmonize. Umeona bwana Abikubanga bwana amemwambia ukweli kwamba Diamond yeye alisema kwamba anaachia ngoma juu ya ngoma, na huku Harmonize yeye pia ameshaanza kuachia ngoma zake, na tunafahamu kwamba Harmonize bwana ana collab zake ambazo ziko ndani. Hiki ni kitu ambacho tumekizungumza sana na ni kitu ambacho watu wengi sana watakuwa wanakifahamu kwa sasa hivi, hususan mashabiki wa Konde Gang watakuwa wanajua kabisa kwamba Harmonize bwana na ngoma zake ziko ndani, na katika ngoma ambazo Konde Boy yuko nazo tunajua kwamba Konde bwana ana collab na wasanii wakubwa kadhaa. Kuna collab na Chris Brown, kuna collab na Nicki Minaj, kuna collab na Burna Boy. Bwana, hizo zote ni collab ambazo Harmonize anazo ndani na bado hajazi release kama vile ambavyo Abikubanga alivyosema. Ya kweli kabisa bwana, kuna fununu hizo za kwamba kuna collab ambazo Harmonize anakuja nazo anytime soon. Sasa hii issue bwana imekuja kuibua mjadala mzito kweli kweli, na sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba Harmonize anaachia lini hizi ngoma. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, na yeye pia amesema kwamba ana collab zake international, amefanya na wasanii kutoka nje, collab za wasanii kutoka nje ya Tanzania na nje ya Afrika ambazo na yeye naye ameahidi Diamond kwamba ataziachia mnamo mwezi wa 8. Umeona bwana, yani mwezi wa 8, mwezi ujao. Mwezi ujao Diamond Platnumz ameahidi kwamba ataachia hizo collab zake. Sasa huku ni kwamba kama vile watu wanategeana hawa, kila mtu anasubiri, yani kila mtu ameficha mawe yake nyuma ya mgongo, yani anasubiri aone nini kitatokea yeye aweze kuachia kazi zake. Sasa kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba Konde kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba Konde Boy bwana anataka kuja kufanya mambo mazito kweli kweli, yani kukomesha kwa sababu mwezi wa 8 tarehe 4 amesema kwamba anaachia ngoma yake na Babu Shmuda. Na huku Diamond na yeye pia amedai kwamba ana collab zake ambazo zinakuja. Kwa mujibu wa Abikubanga hapa amesema kwamba hivi ni vitisho tu kutoka kwa Diamond. Anadai kwamba Abi anasema kwamba hivi ni vitisho tu kusema kwamba eti ana ngoma zake international. Sasa Abi anakuambia kwamba ngoma kuwa international ni ukali tu wa ngoma na sio kwamba labda ufanye collab ndo ngoma iwe iende kimataifa, hapana. Mbona Single Again ya Harmonize amesimama peke yake na ngoma imeenda kimataifa. Kwa hiyo hivi ni vitisho tu ambavyo anavitoa, na amemwambia kwamba hivi vitisho akamtishie Chino Wanaman, yani msanii ambaye ameanza game juzi, sio kwa mtu kama Harmonize. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na of course hapa itakuwa ni weka tuweke. Kama Diamond atakuwa na ngoma amefanya na msanii yoyote yule kutoka nje ya Tanzania au kutoka Marekani, basi inatakiwa tu afahamu kwamba Konde naye pia ana mawe yake yako ndani amefanya na wasanii kutoka nje ya Tanzania huko Marekani. Na ngoma ya kwanza kabisa ambayo Harmonize ametangaza kwamba anaiachia itakuwa aliyofanya na Bobby Shmurda, rapper maarufu tu kutoka Marekani, ambayo ngoma hiyo bwana inakwenda kwa jina la I Made It. Umeona bwana, na ni ngoma ambayo watu wengi sana sasa hivi wanaisikilizia, wanataka waone inatoka lini, na kama ulikuwa hujui ndio hivyo, inatoka mnamo mwezi wa 8. So Abikubanga baada ya kuzungumza hayo bwana, ni kwamba kuna maoni hapa ya wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava wamekuja kuweka hapa comment zao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Msanuaji amekuja amecomment hapa amesema kwamba kaka kunywa bia, kunywa bia mbili na kuja kulipa. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mosela HB amesema kwamba bwana sema unamuimba nani, sikiliza na familia yako, sisi tupo busy na enjoy. Haya. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kuuliza kwamba bwana ulikuwa wapi kaka? Huyu anaitwa Bahati Abdullah.
Bidada huyu amekuja kuuliza kwamba Abikubanga alikuwa wapi. Yeah, of course Abikubanga bwana, watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia kutokana na kwamba ni mtu ambaye huaga anatoaga maoni yake huaga anayatoa kama yalivyo, yani anaga habari zile za kinafiki nafiki, labda eti amsifie mtu hata kama akifanya mabaya. Hapana. Iwapo kama Harmonize akifanya mazuri, Abikubanga anamsifia. Harmonize akifanya mabaya, Abikubanga anamchana. So hivyo pia imetokea anafanya hivyo hata kwa wasanii wengine kama hao wakina Diamond Platnumz. Iwapo kama wakizingua huaga anawachana moja kwa moja. So watu wengi sana wanamkubali mshikaji kutokana na hilo, na kwa muda kidogo alikuwa yuko kimya. Tutamtafuta, tutapiga naye interview kumuuliza nini kilitokea, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. So amerudi mshikaji na anaendelea kuwaweka sawa kama kawaida. Okay, kuna comment nyingine hapa amesema kwamba bwana kuna mtu hapa anaitwa Agripina amesema kwamba bwana ulipotelea wapi? Umepotelea wapi? Tulimiss sana ukiwa unaongea mapoint kama hayo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kaka usiongee sana. Usiongee sana utaumbuka. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana Abikubanga umeongea ukweli kabisa, hizo ni point tupu. Huyu kijana akawatishia wakina Chino, sio watu ambao wako kwenye game kwa muda mrefu na siri zake nyingi wanazijua. Umeona bwana, hapo anamzungumzia Harmonize. Okay. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti hiyo hiyo video ya Abikubanga alafu akaandika pale bwana mikwara yake aipeleke kwa wakina Chino. Akaandika kwamba bwana nani kamuwasha tena huyu jamaa. Haya, ngoja tucheke hapa pia comment kuhusiana na vitu ambavyo, hii ni page nyingine tena wameposti kitu ambacho amekizungumza Abikubanga na wameweka hapa, kuna maoni hapa ya wadau hapa mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo Abi amevizungumza. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Frankie Yanga Dom amesema kwamba bwana star wa Bongo Flava anayefuatiliwa Tanzania nzima ni mmoja tu, hata ukisema kwamba anaenda leo kujisaidia Buguruni watamfuata, maana akisema kidogo tu lazima utawasikia, kama huyu mwenyewe mwenye uso kama papai ataongea, Juma na Msoma ataongea, Bomunda Mwijaku ataongea na wengine wengi. Bwana huyo ndio mwenye mziki wake, huyu ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika comment, ameweka comment yake hapa amesema kwamba bwana mistari ya Harmonize imenyooka kiukweli, hakuna nyimbo yoyote ile Diamond inaweza ikatoka ikamsumbua. Kwa mtu mwingine anasema bwana mjinga huyu ameshiba maharage ya bure. Wamekuja kumwambia hivyo Abikubanga. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu atakuwa anajiuza sio bure bwana, anaongea vitu gani vya kifala hivi? Huyu ni fala mwingine. Kwa mtu anasema huyu naye pia ni chawa Harmonize, ndio maana anamsifia. Kwa mtu mwingine anasema bwana mvuta bangi wataendelea kubwabwaja, wavuta bangi wataendelea kubwabwaja tu. Bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kufuatia kitu ambacho Abikubanga amekizungumza dhidi ya Diamond Platnumz baada ya Diamond kuahidi kwamba mnamo mwezi wa 8 ataanza kuachia international collaboration, international songs, yani amesema kwamba ataachia ngoma ambazo zitaenda kimataifa. Sasa Abi yeye amekuja amemjibu na kudai kwamba ngoma ili iende kimataifa sio mpaka ufanye collab na wasanii wa nje. Harmonize amefanya ngoma yake ya Single Again na imeenda kimataifa bila kufanya collab na mtu yoyote. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo anavisema Diamond ni vitisho tu na akamtishie Chino Wanaman. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na nimekuelezea hapo jinsi maoni ya wadau mbalimbali walivyokuja kuzungumza kuhusiana na hiyo issue. Na wewe pia bwana ukiwa kama umeona bwana, na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.